Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Mheshimiwa Spika, nakushukuru kwa kunipa nafasi na mimi nianze kwa kumpongeza Waziri wa Fedha, watendaji wote, naibu waziri kwa kazi kubwa waliofanya kwenye Wizara ya Fedha. Mheshimiwa Spika, leo nataka niwakumbushe waheshimiwa wabunge kama mambo tunayaona Wizara ya Fedha yanafanyika vizuri sana. Yuko mtu kwa bahati mbaya sana hatumsemi leo, nimeamua nitumie nafasi hii nimpongeze kwa kazi kubwa sana anayofanya. Kama kuna watu wanafanya wanatusaidia sana pamoja na waziri na watendaji wake, basi naomba nichukue nafasi hii kumpongeza Katibu Mkuu wa Wizara ya Fedha ndugu Doto James. Doto James amefanya mageuzi makubwa sana Wizara ya Fedha. Mheshimiwa Spika, usimamizi na udhibiti wa matumizi ya serikali umefanyika kwa viwango vya hali ya juu sana, na kwa namna yoyote ile ni kazi iliyofanywa na Doto James. Lakini pia kupunguza madeni hewa ya ndani yanayotokana na manunuzi ya ndani kutokana kwenye tenda. Tumeshuhudia Katibu Mkuu wa Fedha anawaomba watu walete manunuzi walioyafanya ili aweze kulipa madeni, anakuta madeni hewa. Kazi hii imefanywa na Katibu Mkuu wa Wizara ya Fedha. Lakini pia tumeshuhudia financial discipline hasa katika kusimamia cash budget kulingana na sheria ya bajeti. Kazi hii imefanywa na Katibu Mkuu wa Wizara ya Fedha. Mimi nampongeza sana kwa kazi kubwa hii ya kizalendo ya kuitumikia taifa letu. Lakini pia Mheshimiwa Spika, ukusanyaji wa mapato kwa kutumia mifumo ya kielektroniki GPG ni kazi amefanya kazi kubwa sana ndugu Doto James. Mimi nampongeza sana. Leo unaweza ukaona maduhuli ya serikali yamekuwa makubwa sana kwa sababu ya kuembrace technology. Na niwaombe sana watu wa serikali tuendelee. Tunaona leo TRA inafanya mageuzi makubwa, wanakusanya pesa nyingi sana, ni kwa sababu ya matumizi ya kiteknolojia. Na yote hii ameisimamia kazi hii kwa tija kubwa ndugu Doto James na wenzake wote pale wizarani. Lakini pia tumeona udhibiti wa matumizi yasiyokuwa na tija kwa kupata value for money. Nakumbuka hata ukimwita kwenye kamati ya budget unaona anajua anachokifanya, ana uzalendo, na ndio maana leo tumefika hapa, Wizara ya Fedha inafanya kazi nzuri sana. Kwa sababu pia mfumo wa manunuzi wa TANEP sasa hivi wameleta mfumo mpya wa manunuzi ambao unaleta uwazi, unaondoa upendeleo, na yote hii ni kazi kubwa amesimamia Katibu Mkuu wa Wizara ya Fedha. Mimi nampongeza sana kwa kazi hii kubwa ya kizalendo anayoifanya. Lakini pia tumeona matumizi ya serikali yanayosimamiwa kutumia mfumo wa TSA ambao sasa, na hili nataka niliseme Mheshimiwa Spika, unaweza ukaona wizara nyingi zinasema hazijapata fedha, lakini kwa sababu hawajajua namna ya kusimamia hayo manunuzi waliyopanga NEIA. Tulizoea zamani tukimaliza kupanga budget, makatibu wakuu wa wizara zote wanapelekewa mapesa, whether wametumia hawajatumia, ikifika mwisho wa mwaka hela zote zinafanyaje? Kama hazijatumika zinarudi hazina. Hili amelikataa katibu mkuu wa Wizara ya Fedha, anawataka tutoe fedha kulingana na needs zilizokuwepo. Hili ni jambo kubwa na nampongeza sana. Lakini pia kwa swala la consolidated financial statement, sasa hivi serikali inatoa kitabu kimoja na tumeona kitabu chao sasa, ripoti za uhasibu ni nzuri sana. Mimi nampongeza sana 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 kwa kazi nzuri hiyo ya kufanya. Lakini pia niwapongeze watu wa Wizara ya Fedha kwa ujumla, Waziri Mpango, Katibu Mkuu na wote kwa kufanya maamuzi ya kuanza kutumia force account katika miradi ya maendeleo. Mnaweza mkaona leo vijijini miradi ya maji, miradi ya barabara, miradi mingi sana inafanyika kwa fedha ndogo kwa sababu ya kutumia force account. Haya ni mageuzi makubwa na tunapata value for money, lakini pesa zetu kidogo tunafanya miradi mingi sana. Mimi nawapongeza sana sana kwa kazi kubwa hii mnaoifanya watu wa Wizara ya Fedha. Lakini pia Mheshimiwa Spika, nataka kuongelea msajili wa hazina. Tunayo makampuni 267. Katika haya makampuni 37 tunaubia, na tunaweza tukaona tunatarajia kupata dividend, tunapata 15% ya gross turnover, tunapata 70% ya redemption ya excess capital na mikopo kwenye taasisi ambazo wanalipa riba.
Matokeo yake ni nini? Waziri wa Fedha amesema tumeongeza fedha nyingi sana kutoka kwenye non tax revenue kulingana na dividend. Lakini hii yote imefanikiwa kwa sababu kuna usimamizi thabiti wa haya mashirika ambayo yako chini ya Treasury. Mimi nataka kumuomba, na najua kazi hii Doto unaiweza. Naombeni sasa tuanze kwenye makampuni yote ambayo mataasisi ya serikali to embrace technology. Wote waende kwenye teknolojia, tutapata fedha nyingi sana. Lakini pia tuanze kuharmonize tax. Mataasisi haya unakuta kodi ni nyingi sana, matokeo yake yanakuja, tutakuja kwenye dividend inakuwa ni kidogo, kwa sababu tukiharmonize tax, ninayo hakika tutatoka kwenye hiyo bilioni 600 tutafika mpaka trilioni 2 kutoka kwenye non tax ambayo inatokana na makampuni yetu. Naomba kazi hii tuifanye vizuri sana. Lakini pia decision making process. Mheshimiwa, nawaomba sana watu wa Wizara ya Fedha, kuna baadhi ya maeneo tunachelewa sana kufanya maamuzi, na kwenye mataasisi haya, kwenye makampuni haya, huko ni biashara. Ili biashara iweze kwenda haraka lazima tufanye maamuzi kulingana na muda. Kwa hiyo nimuombe mtu wa hazina, wa Treasury Registrar ahangaike kuhakikisha maamuzi ya haraka yanapatikana ili tuweze kupata fedha hizo. Lakini pia uongozi, tusimamie uongozi kwenye hayo mataasisi, tuangalie bodi tunazoteua, watusaidie kazi zetu vizuri sana. Mwisho, Mheshimiwa Spika, nataka kumpongeza Mheshimiwa Rais wetu ndugu John Pombe Magufuli. Watu wa Kigoma wamenituma. Sisi Kigoma tuna deni kwa Rais Magufuli, na wameniambia watalipa deni hili tarehe 25 mwezi wa 10 mwaka 2020. Sisi kilio chetu ilikuwa ni barabara ya Nyakanazi Kigoma, tumeipata tayari. Kilio chetu ilikuwa ni kutuunganisha na Tabora, tumeanza kuunganishwa na Tabora. Lakini pia Mheshimiwa Spika, niwakumbushe kuna swala la soko muhimu sana, lile soko la Kagunga. Najua serikali ilitenga fedha kwa sababu ya watu kufanya vibaya kwa baadhi ya halmashauri wakasimamiza zile fedha. Ninaombeni mtu wa JKT yuko pale, zile fedha zirudi ili tumalize soko lile la kimkakati. Lakini pia tunajenga hospitali za wilaya ya Kigoma. Tuna fedha kwa ajili ya hospitali ya mkoa, tuna fedha kwa ajili ya miradi ya maji mingi mkoa mzima wa Kigoma. Lakini pia tuna fedha kwa ajili ya kutuunganisha na gridi ya taifa kutokea Tabora, kutokea Nyakanazi. Yote haya yamefanywa ndani ya miaka mitano hii ya Rais Magufuli. Na ndio maana watu wa Kigoma tunalo deni, na mimi niwahakikishieni deni hili tutalilipa tarehe 25. Nimalizie kwa kusema Mheshimiwa Spika, huu ni mwaka wangu wa 5. Watu wa Kigoma Kaskazini wanayo hakika nitarudi hapa kuendelea kuwatumikia. Sio kwa sababu nyingine, ni kwa sababu ya kazi kubwa aliyofanya Rais Magufuli. Maana kama rais ameleta maji, amejenga mashule, anajenga barabara, analeta umeme kila kijiji, sasa Serukamba unamuondoaje kwenye hiyo hesabu? Hiyo hesabu ni ya watu watatu, yuko rais, yuko mbunge na madiwani wangu. Kwa kazi hii iliyofanyika, ninayo hakika tunarudi hapa tarehe mwezi wa 11 ili tuende kumalizia kazi hii kubwa ya maendeleo. Mheshimiwa Spika, nimalize kwa kusema na kupongeze sana wewe unavyotusimamia kwenye bunge lako tukufu. Nikupongeze naibu spika, nimpongeze katibu wa bunge, lakini pia niwapongeze waheshimiwa wabunge kwa kazi kubwa tunayofanya ya kutekeleza, na wenye viti wote wa kamati wenzangu. Lakini pia nikupongeze Chama cha Mapinduzi kwa kuhakikisha ilani yake inafanya kazi. Serikali hii imetekeleza ilani ya chama chetu kama ilivyopewa baada ya kuanza kampeni. Nimalizie kwa kusema nampongeza sana Waziri Mpango kwa kazi kubwa aliyofanya, nawapongeza sana watu wa wizara, nampongeza sana CAG rafiki yangu Kichere, na hakika ofisi ya CAG na bunge lako litafanya kazi nzuri sana, kwa sababu namfahamu Kichere ni mtu muungwana, lakini ana heshima, ataliheshimu bunge lako na tutaenda mbali zaidi. Nimalizie kwa kusema nawashukuru na unga mkono hoja ya bajeti hii ya Wizara ya Fedha. Asanteni sana, nendeni mkaendelee kutufanya tuwe na shime ili tufanikiwe katika mambo yetu. Asanteni sana, naunga mkono hoja.
Asante sana Mheshimiwa Peter Serukamba.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.